Their president so that we can struggle. We are struggling together. Kikuyus, you chose Ruto so that you can punish Uhuru and you can punish Raila, mpeleke Bondo. Raila my friend ako Bondo, na nyinyi mkibomolewa msikuje kulia kui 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 online. Margaret Wanjiru, usisumbue mitandao. We have other things to do. We have issues to discuss, banditry, bursaries, mali zinatoka, vile mama mboga anapata maisha mazuri. Hatuna time ya kudiscuss vitu zako. Bishop Margaret Wanjiru, if you are listening to me, Kenyans have no time to listen to your rubbish and bullshit. You are the person who chose that government. Umizwa, bomolewa. Let everything be demolished yenye unaown. Who told you to vote for that government? Was you not the person mwenye Raila Odinga alishika kama ana anything akamuinua mkono akamwambia nini, Margaret Wanjiru tosha starehe, ukachaguliwa tikiti ya ODM? At the same same year your son alikuwa parliament courtesy of Raila Odinga, akamshika mkono. But what did you do? Ulitoka ODM ukaanza kutukana Raila, ukaanza kumuita mganga, ukaenda kwa wandugu za Yesu Kristu. So ukiteswa na ndugu ya Yesu hata kutuletea shida. Watu wa mganga tuko na shida gani? Tuko na tiba gani kwa watu wa Yesu? Asanteni sana kwa mara nyingine tena. This is Brenda Kangai Show. I am Brenda Kangai and today I'm with my friend Kennedy Songa Songa, and this is a political show where we discuss social and political issues affecting our country. And the Brenda Kangai Show is in partnership with Online Medias. Asanteni sana wa Kenya, and kindly subscribe to our channel so that we can continue growing and bringing more content about politics and social issues. So today we are discussing the issue about Margaret Wanjiru, the church, the way ilidemolishiwa. And juu mimi najua niko na joto vile watu wa UDA wanateswa na serikali yao, serikali ya mama mboga. Let me just first give my friend here, Kennedy Songa Songa, atoe maoni yake.
Sawa. Asante sana. Me, I'm Kennedy Songa Songa. I'm Kennedy Songa Songa. This is my first time kuja kwa Brenda Kangai Show, lakini nimepata iko sawa. Amejipanga, so iko sawa, tuko na vitu moto moto. Kwanza mimi nikianza na Bishop. Unaona punishment tokagi kwa binadamu. Punishment natoka kwa Mungu direct. Binadamu hana authority ya kupea mtu punishment. Wewe vile nasema, you cannot judge me. Hata ukiona mimi ni mwizi, huwezi kunijudge. Judgment ni Mungu peke yake ndiye anafanya. Ako na ya kufanya, lakini binadamu hana. Na Brenda Kangai, kumbuka sana, huyu bishop alisema Raila Amolo Odinga ni mchawi. Na Raila Amolo Odinga ndiye baba yake ya politics. Unaona? Aliruka. Unaona? Aliruka akaenda pande nyingine. Akaona kama sasa amefika Canaan. Masaa aliona amefika Canaan, Ruto ni nani? Congratulations for William Ruto. Umefanya kazi ya maana, umemwambia Wakenya wewe ni nani? Umemwambia watu wa UDA wewe ni nani? Eh? I'm not afraid to say that. Lakini lazima tumwambie Bishop ukweli. Bishop alikuwa anasema ati akisafika pande ile akiwa anajua atafaulu, maisha yake ita change, kanisa itakuwa kubwa, leo hii iko chini. Na bado Ruto angemtafuta hata mahali yako apewe bado kiboko, angemtafuta hata mahali yako nyumbani, apelekwe nyumbani kabisa, juu amekula pesa ya Wakenya sana. Alikuwa na pedi alitoa wapi? Kuna mtu amesaidia? Hakuna. Nataka kumwambia pastor, pastor ya ukweli. Ezekiel alizikwa akawekwa ndani, eh? Aliomba pale, eh? Due to alikuwa na Mungu wake. So long as ukiomba Mungu na ukweli, Bwana kwa maisha yako itaenda nywe. Wajaluo tunasema sisi ongea kwa Jaluo sometimes mwenyewe wachache lazima tusikie tuongee lugha.
Ongea, sema Kijaluo.
Wanasemanga kihero Nyasaye to Nyasaye biro timi nade, biro miyi gimoro amora midwaro. Sasa huyu mama alikuwa anadanganya Mungu. Sasa Mungu ndiye anapea punishment, si Ruto.
Hadi Wajaluo wanasema aje?
Kihero Nyasaye, Nyasaye biro miyi gimoro amora midwaro. It means ukipenda Mungu, Mungu atakupea ile kitu unataka, chochote, ile kitu chochote unapata, unataka utapewa. Sasa nataka kumwambia Mungu ndiye amekuja kwa Mungu amekuja anapeana ni challenge through Ruto. Unaona? Sasa huyo madam lazima arudi kwa magoti yake aombe.
Alikosea Mungu wapi? Alikosea Wakenya wapi? Kuna Wakenya bado wanalia, alikula pesa yao. Unaona? Na hii pia mimi kitu nasemanga, maneno ya Mungu yaendangi na politics. Unaona? Kama ni ya Mungu, kuwa na Mungu. Kama we ni politics, kuwa kwa politics. Unaona? Kuna maneno zingine hapa, unaona? Wewe kama mtu wa Mungu ndiye final. Ukiona mimi ni mtu wa politics na naongea vibaya sana na nimekuja kwa kanisa yako, uko na right ya kuniso kili songa songa ile kitu uliongea jana, inaweza leta tribalism. Unaona? You sometimes naweza ongea kama na support tu community yangu. Na wewe ni mtu wa Mungu, unaona? Unamwambia kitu songa songa, ile kitu unaongea jana ni mbaya. Lakini yeye alikuwa anaenda kwa podium ya Ruto, anaenda kwa caravan ya Ruto, anapewa nafasi, anaongea, anatusi Raila Amolo Odinga, anatusi mafans wa Azimio, hakuwa anajua, anasahau yeye ni pastor. Ikifika Sunday yako kwa madhabahu, anasema Bwana isifiwe, Bwana isifiwe, na alisahau. Sasa wewe unaomba kwa kanisa yake, unataka kuenda pale useme Bishop wanu anaitwa Bishop nani? Nimesahau hata jina yake.
Margaret.
Margaret Wanjiru, nimefanya dhambi jana, nilipigana na bibi yangu. Sasa ongea na Mungu anifanye nini, anifanyie forgiveness. Na yeye mwenyewe alitusi Raila Amolo Odinga. Sasa yeye nani atamforgive? Ataenda kwa nani? Bora kwa ngai ataenda kwa nani? Mbele ya Mungu ataongea kwa, anaenda kwa nani?
Oh, in my part mimi nasema hivi, kwanza I want to thank the president, Mr. William Samoei Ruto, His Excellency. I have never told you thank you. Thank you so much for hitting Margaret Wanjiru. I think hukufanya kitu poa pia sana, au kumgonga vile ilikuwa inapaswa. Ulikuwa unapaswa ubomoe kanisa yote, uende kwake kwa nyumba ubomoe, mahali analala ubomoe. If not by kubomolewa watu wa UDA, hakuna mtu atajua wewe ni mbaya. Kama hutanyanyasa hao watu wa UDA, they will not testify that you are a bad person. So Mr. President, congratulations, thank you so much. Endelea kuwanyanyasa kabisa. Hao watu walitumia pesa yao, wakafuel magari zao, wakasimama juu ya gari, wakaita Raila Amolo Odinga mganga, wakatuita nyinyi watu wa kitendawili, nyinyi watu wajielewi, nyinyi si watu wa maendeleo. Kwani nabii wao, Nabii Yesu, amekuja kuondolea nini kanisa? You know, some things Kenyans as we speak, tukuange very careful. When you're campaigning for person, usimkampenie kwa sababu amekupea do. Mkampenie ukijua pia wewe uko na mali na inaweza kuja kugongwa anytime. Kwa sababu hao akina Margaret Wanjiru walikuwa wanamsupport kwa sababu they felt at that time hiyo sadaka inaletwa kwa kanisa, it is important. Saa hii Ruto anataka sadaka, alitoa sadaka, akakuja akatoa sadaka ya milioni 3. Yeye anataka sadaka, mmekosa sadaka. So what does he need to do? Anawabomolea kanisa, anachukua plot anauza. Na Ruto, enda ubomoe. Kama kuna kanisa imejengwa na Njuguna, bomoa. Kanisa ya Wanjiku, bomoa. Kitu yenye usifanye, usiguze mama mboga, usiguze mtu wa bodaboda. As long as hao matajiri wenye walikusupport ndo unaumiza, sisi hatuna shida na wewe. As long as ni billionaires wanaumia, si maskini wa kawaida, me have no problem with it. If William Samoei Ruto today goes to a slummy place and demolishes a place whereby the citizens of this country wenye wako chini wanaishi, I will be the first person, Brenda Kangai, to demonstrate and fight for them. But as long as ni tajiri ambaye alitumia pesa yao kusimama kwa gari juu ndio tunyanyaswe, ai my friend, my friend, tutaumia sisi wote. I told them, Ken, ukiangalia sometimes back, niliona wajinga pale Eldoret wanalia ati oh, walilipa pesa waende Ulaya wakakataa kupelekwa. The same same thing we told them, you wanted us to suffer. Nyinyi mkichaguana, mkichagua president wenu mkora mbaya, nyinyi mtuache kwa nchi tukiteseka, naye Mungu ni nani? Akawaambia hata hizo mashule za huko Ulaya hamuendi, mnabaki hapa hapa. You are going nowhere. Kalenjins chose their president so that we can struggle. We are struggling together. Kikuyus, you chose Ruto so that you can punish Uhuru and you can punish Raila, mpeleke Bondo. Raila my friend ako Bondo, na nyinyi mkibomolewa msikuje kulia kui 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 online. Margaret Wanjiru, usisumbue mitandao. We have other things to do. We have issues to discuss, banditry, bursaries, mali zinatoka, vile mama mboga anapata maisha mazuri. Hatuna time ya kudiscuss vitu zako. Bishop Margaret Wanjiru, if you are listening to me, Kenyans have no time to listen to your rubbish and bullshit. You are the person who chose that government. Umizwa, bomolewa. Let everything be demolished yenye unaown. Who told you to vote for that government? Was you not the person mwenye Raila Odinga alishika Kama ana anything akamuinua mkono akamwambia nini, Margaret Wanjiru tosha starehe, ukachaguliwa tikiti ya ODM. At the same same year your son alikuwa parliament courtesy of Raila Odinga, akamshika mkono. But what did you do? Ulitoka ODM ukaanza kutukana Raila, ukaanza kumuita mganga, ukaenda kwa wandugu za Yesu Kristu. So ukiteswa na ndugu ya Yesu hata kutuletea shida. Watu wa mganga tuko na shida gani? Tuko na tiba gani kwa watu wa Yesu? Eh? Wetu ni mganga, wenu ni Yesu. How do you want even us to help you? My friend, we have issues to discuss na si issues za Margaret Wanjiru. Margaret Wanjiru, ukibomolewa, bomolewa hata mahali unalala kwa nyumba.
Na
Don't usipige kelele kwa social media. Saizi social media iko na vitu mingi sana za maana zenye Wakenya wanahitaji. At the moment we are discussing wale watoto wenye wajaenda shule, vile wanarudishwa shule na wazazi wao, na vile government inaweza intervene waende shule. At the moment tunaongelea banditry issue huko, watu wanauliwa Kapedo day and night. Hiyo ndio kitu tunaongelelea. Unanielewa? Sasa kuhusu vitu za kutuletea ati kanisa imebomolewa, piga yeye.
understand.
Ruto, enda ubomoe hiyo kitu, bomoa kabisa, ondoa. Kwani iko nini? These are the people. And if Ruto hata watesa, if these people hawatabomolewa na Ruto, Kennedy Songa Songa, I want to tell you today, Wakenya hawatajua Ruto ni mbaya. Kama wao wenyewe ndo walipreach wine wakikunywa maji, si ndio? Eh?
Nakusikia.
They were preaching water and drinking wine, and they're the same same people they are complaining. So what will we do?
Na Brenda.
Ai, nani, mimi mtu wa Kenya Kwanza akibomolewa kitu na Ruto ailete social media, nitakuwa mtu wa kwanza kupiga makofi. Let me not lie you. Mtu wa Kenya Kwanza akitandikwa na Ruto, I'll be the first person to clap. Ruto, congratulations, do your work. Mr. President, you are overdoing. You are overworking, Mr. President. Ai.
Hey, unaona
Mr. President, unafanya kazi zaidi. Hizo kanisa zote ulitoa sadaka, enda chukua sadaka yako, Mr. President. Ai, what are you telling us?
Brenda, mimi naweza sema according to me, umejua we are in democracy. Kila mtu ako na right yake ya kufuata wewe mtu unataka. But according to me, hey, watu wa mganga, watu wa mchawi, watu wa baba anafaa pelekwe na wheelbarrow huko Bondo, tujakataa.
Watu wa mganga.
Huyo ni baba yetu. Baba yako ni baba yako hata kama anakunywa pombe. Baba yako ni baba yako hata kama analala kwa mtaro, bado huyo ndiye baba yako. Wewe sema ule ni baba yangu, huyo ndiye baba yako. Mimi nataka kumwambia watu, umejua baya wa Kenya ni moja. Ukipiga kura, piga kura ukiangalia, unapigia future yako, bibi yako, bwana yako, guka yako na mtoto wako unapigia kura. Ukijua kesho itakuwa aje. Unaona? Ukijua maisha yako itakuwa aje. Unaona? Huyu bishop alipiga kura akijua yeye Ruto akiingia ata grab hata hizo. Mungu ni nani? Hata hao mimi ningekuwa jirani wa Pastor Wanjiru anaitwa Pastor Margaret, mimi ningesasherekea namba moja kiti songa songa. Kwanza ningemwambia hata nimepea hata Ruto njogo, Ruto change ya kule. Sababu gani? Amefanya kazi mzuri. Na mimi sijawahi wish Ruto hata nimwambie congratulations Ruto leo hii Ruto amefanya kazi. Ruto proceed na kubomoa.
He is overworking. What tunasema, he is overworking.
Kubomoa. Hey, hata naona umefanya kazi sana.
Bidii zaidi.
Hey, uko na bidii ingine hata hiyo bidii hata haukuwa naye masaa ulikuwa high school. Uko na bidii ingine hata hujawahi ona. Mpaka uko na bidii umefikia kwa bishop. Mwambie bishop kanyagie. Hata hizo divai ende umwage chini. Alikuwa na kama kuna dini yako usa land. Usa land upate pesa. Kuna wengine wanataka kwanza hiyo kanisa iko karibu katikati ya iko sawa. Usa pale.
Ati kama
Ukishauza pale chukua hiyo pesa weke kwa akaunti yako. Sisi hatutaki kujua mahali unaweka hiyo pesa. Eh? Wacha Wakenya waumie. Eh? Walisema we ni pastor hata nini ukunywi. Wacha sisi tuumie. Tumezoea sisi kama watu wa Azimio. Lakini pastor, mimi hata ningekuwa daktari vile ulikuwa unaongea mbaya. Na huyu sababu gani huyu angeangukia tu kwa daktari Azimio. Huyo pastor angeangukia tu kwa daktari Azimio. Adungwe sindano na hata kufe kabisa. Siku na Margaret.
another thing, Ken, kitu mmesahau, last year during demonstration, I was part of.